Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes I, yes I. Hii ni Caribbean Report. Mimi ni Eugene Peter, mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica. Na wiki hii shango za entertainment huko katika visiwa vya Caribbean, tukianzia Jamaica, kama ilivyokuwa kwa legendary Bob Marley, alikuwa akiamini katika kuvuka mipaka na kufanya matamasha nje ya Jamaica. Na star kutokea nchini humo Skillibeng amefanya kufuru kwa Los Angeles nchini Marekani, akitumbuiza mbele ya mashabiki zake lukuki ambao walikwenda kumtizama, na ameonekana pia star huyu akiwa studio na moja kati ya watayarishaji maarufu wa muziki kutokea nchini Marekani, namzungumzia multi-platinum producer DJ Mustard, na vibe la show ya Skillibeng LA ilikuwa kama hivi.
Caribbean Experience. Experience.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes, I star kutokea Jamaica G Wizzy amepata ajali wiki hii huko Kingston, Jamaica, lakini Jah ashukuriwe and we give thanks kwa kuwa ametoka salama katika ajali hiyo na akiwa mzima wa afya kabisa, na amekuwa na nafasi katika mtandao wake wa kijamii akiwajulisha mashabiki zake kuhusiana na ajali hiyo ambayo ilitokea, na kwa bahati nzuri ni kwamba alitoka akiwa salama, na tupo naye kwenye Caribbean Experience kupitia Caribbean Report. Huyu hapa anatarabaisha zaidi kuhusiana na ajali hiyo na namna gani ambavyo anawashauri wale ambao wanaendesha kwa mwendo kasi barabarani waache kufanya hivyo.
As you can see the damage. So to be able to get up and walk away from an accident like this.
Yes, I. Na habari nyingine ni kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kuwa kipya nchini Jamaica, lakini hali ndivyo ilivyo. Hatimaye kimeumana huko Jamaica wiki hii, na hii ni mara baada ya mamlaka za serikalini na vyombo vya usalama kama vile JSF kuanza operation ya kufanya uchunguzi kuhusu wasanii ambao wanaimba au kuandika mashairi ambayo yanachochea vitendo vya uhalifu. Hii ni mara baada ya wimbo wa artist Marley kuonekana kuwa na violent lyrics, na polisi wanadhani kuwa wasanii wanaimba vitu ambavyo wanavifanya kweli katika maisha yao. Hapa ndipo huwa wanatofautisha kati ya muziki na uandishi wa muziki wa wenzetu kutokea nje na wasanii wetu wa Bongo. Yaani msanii kutokea nje akikwambia kwamba na kitu fulani nafanya hivi, anavyotamba kwenye nyimbo inawezekana kwamba ndio reality ya maisha yake. Sasa vikosi vya usalama nchini Jamaica vinahofia kwamba wasanii wengi pia wanaingia katika masuala mazima ya magenge na huwa wanatumia pia nyimbo zao kuexpress yale mambo ambayo yanatokea katika maisha yao. Na nikirecall kile ambacho kilitokea nchini Marekani kuhusiana na msanii Gunna, mahakama iliamuru mashairi ya nyimbo zake kutumika kutoa maamuzi mahakamani. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo mziki wa wenzetu ni zaidi, mziki ni silaha, lakini kwa Tanzania sijui tunautumia mziki kama kitu gani. Tuna kitu cha kujifunza kuhusiana na hili.
Yeah, people, and you know the line in Marley song saying, "Yes, Miss Chen, I'm still a thief, still here committing criminal activities." Yeah, man, a song which many describe as a scamming type of tune. So, you see me, the JCF keeping a close watch on people in the music industry. So, you know, the artists them, we know you can sing about certain stuff. Yeah, because when you see what go on the road and everything, but you can sing about certain things, but you not have to go out there and go do it. Just for say, oh yeah, you sing about it and you do it, just for prove a point.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Na tukiachana na hilo, Vybz Kartel haboi na sasa hivi anaendelea kudhihirisha wazi ya kwamba yeye ni the king of the dancehall, na hii ni mara baada ya wiki iliyopita kuachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Mane. Wiki hii kaachia tena ngoma mpya inaitwa TikTok Summer. Hii ni moja kati ya nyimbo ambazo anazungumzia summer, msimu wa kiangazi, na baada ya kutoka tu wimbo huu umetrend katika mtandao wa TikTok. Na kumbuka Kartel yupo nyuma ya nondo, lakini vitu ambavyo anavifanya unaweza ukadhani ya kwamba yupo uraiani. Hapo ndipo tunajifunza pia kwamba soko letu la muziki linahitaji revolution. Jiulize ni watu wangapi ambao wamefungwa magerezani na vipaji vyao vimeozea magerezani Tanzania. Lakini Jamaica na nchi za wenzetu ni tofauti kabisa. Msanii inawezekana kwamba yupo gerezani, lakini activity zake za muziki zinaendelea kama kawaida. Mfano halisi ni Vybz Kartel, mfano halisi ni kuhusiana na Tommy Lee Sparta na wasanii wengine ambao walikuwa gerezani, lakini movement zao za muziki zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Tuliona kwa Kodak Black, kwa wale ambao wanafuatilia pia industry ya muziki wa Marekani na masuala mengineyo kama hayo. Kwa hiyo ni muda wa mamlaka za serikalini kupitia Wizara ya Michezo pamoja na Sanaa na Utamaduni kufikiria pia kuhusiana na vipaji ambavyo vimeozea gerezani na hakuna lolote ambalo limefanyika. Umeona bana. Okay, na hatimaye tumalize na story kumhusu Ninjaman. Ni msanii kutokea Jamaica ambaye huwa anatumia mitandao yake ya kijamii kuwachekesha watu zaidi, mbali na muziki wake. Sasa ripoti kutokea Jamaica zinaeleza kuwa Ninjaman amerejea na ametangaza ujio wa nyimbo yake mpya hivi karibuni. Ukielekea katika YouTube channel yake unaweza ukapata nyimbo zaidi kutoka kwa Ninjaman, lakini ni moja kati ya watu ambao wanatambulika sana nchini Jamaica, hususan katika mitandao ya kijamii. Na tuko naye hapa kupitia Caribbean Experience, Caribbean Report. Anazungumza zaidi kuhusiana na namna ambavyo amejipanga kurejea kwenye industry.
Cause some man know so when them have blood clot, they get slim. I want some pussy. Some man that weigh 500 pounds and six man have to carry. You know what size six man have to carry pussy wall you? I want do some boy. Some boy if you just the age of 2 pound and 3 pound and then pound there.
Yes, kuna story nyingi sana kutokea nchini Jamaica. Maya baada ya kutamba na kolabo yake na Jashi ameachia wimbo mpya unaitwa Run Out, lakini Skeng amenunua nyumba. Umeona bana, kwa hiyo muziki unalipa. Huku kwa upande mwingine Stark Ashley pamoja na Jada Kingdom wamezinguana vilivyo kuhusiana na tetesi za kuibiana nyimbo. Sasa taarifa hii utaikuta kwenye mitandao yetu ya kijamii zaidi na zaidi. Credit kwa Reggae Media TV YouTube. Mimi ni Eugene Peter, Instagram, Facebook na Twitter natumia Eugene_TZ. Hii ni Caribbean Experience. Yes Rasta, Caribbean inaendelea kama kawaida, kwa hiyo endelea kusikiliza session na uchambuzi uliotukuka hapa hapa kupitia Mega FM. Ni Caribbean Report. Caribbean.